Nafanya kazi ya ukahaba ya MSM na Kennedy unaongea ndio leader wa MSM, that's Homa Bay County as a whole.
Sikuwa natumia kinga. Nilikuwa naenda na mtu bora napiga bei, kwa maana mtu anakupigia bei anakwambia kama tunaenda na mpira bei ni kidogo, kama tuendi na mpira bei iko juu. Sasa naangalia bei.
Ndio kielelezo cha changamoto zinazokumba mapambano dhidi ya maradhi ya ukimwi. Utafiti unaonyesha wazi kwamba kundi hili halipati huduma za kiafya kama inavyopaswa, na hivyo ndio mojawapo ya makundi yanayochangia maambukizi ya virusi vinavyosababisha ukimwi kwa kiwango kikubwa.
Somebody has money, he's telling you, KKN, I have this much, but I'll do it this way according to me. Maybe without using CD or any protection because of money.
Janet anafahamu fika hatari ya kushiriki ngono bila kinga.
Tulienda na mtu naye nilishajua mambo ya mpira. Tulipofika kwa room tukasikizana vizuri 2000 bila mpira. Kufika na mpira. Kufika kwa nyumba kaniambia nakupea 5000 lakini tunafanya bila mpira. Na tuko kwa room wawili, na kwa hiyo area nilienda Migori, sijui yoyote. Akaanza uona mimi kunipiga piga. Baada ya kunipiga nimejaribu kupiga kelele, hakuna mtu anakusaidia. Aka ikabidi aende na mimi bila mpira. Hiyo ndio siku nilipata ugonjwa.
Nilikubali. Nikasema, nikamwambia utanipea pesa ngapi? Akaniambia nitoa 5K. Nikamwambia no. Hata mimi mwenyewe niko na 5K hata kwa mfuko saa hizi. Mpaka nikamuonyeshea 5K. Sasa for you to go with me, double the amount and double 3 times. So that if I can take the risk, because I know within 24 hours, within 73 hours elapsed, I would have gone to the hospital.
Alijua kwamba akifanyiwa PEP kwa kimombo Post Exposure Prophylaxis atakuwa amejikinga kutokana na uwezekano wa kuambukizwa virusi.
Kabla nimeze dawa sitoki, natoka baada ya kumeza.
Kwa sababu Janet hakuponea, anahitaji dawa za kupunguza makali ya ukimwi. Ken na Janet wana mafunzo ya kuwafikia wenzao kwenye mitaa hii ya ukahaba. Tunaandamana na Janet kushuhudia mojawapo wa juhudi zao za kuhakikisha kaunti hii ya Homa Bay inapunguza idadi ya watu wanaopata virusi. Kila mwezi makahaba wa kiume na kike wanakusanyika hapa ili kupimwa iwapo wana virusi vinavyosababisha maradhi ya ukimwi. Na sababu kubwa ya kuandaa hafla hii hapa ni kwamba kuna baa nyingi na hivyo wanaweza kuwashawishi wateja wao kuja kupimwa. Takriban watu 160,000 wanaishi na virusi hapa Homa Bay, na hapana shaka kwamba juhudi kama hizi zinatoa majibu kwa watu ambao hawangalifikiwa na ujumbe kuhusu jinsi ya kujikinga.
Tena naomba next time wakirudi nirudi wanifanyie tena.
Na naona umetoka na supply.
Hizi naenda kuweka hapo for safety. Hizi ni kaa security guards zenye wana guard the home.
Hapa wanatakiwa kuwafikia wenzao pamoja na wateja wao na kuwashawishi kupimwa au kutumia kinga. Wanaohitaji ushauri zaidi wana hospitali hii ambayo inafungua milango yake kwa makahaba wote kupata huduma za kiafya bila malipo.
Like the men for men sex, We have not gotten so many because they are not really open. Not many of them are open. So that is the only challenge we have.
Kwa hivyo wako lakini hawa.
Na wale wanatumia madawa bado hatujawapata.
Hapa wanakutana na kushauriana, baadhi yao wakiwa na faili zinazoonyesha ni watu wangapi walifikiwa, walichukua mipira kiwango kipi na iwapo wamepimwa. Hapa kuna makahaba 58 wa kiume wanaotegemea huduma za hospitali hii ya Makongeni. Anne Mawathe, Nipashe Wikendi.